Surat Fussilat au Hamim Sajda imeteremka Makka. Sura hii imeanzia kwa harufi mbili katika harufi za alphabet kama inavyofanya Qurani katika sura nyingi. Sura hii imeeleza katika nyingi ya aya zake shani ya Qur'an na mambo iliyokusanya yaliyohusu bishara na maonyo. Na imeeleza msimamo wa washirikina kuhusu Qur'an katika kuipuuza na kupiga vita wito wake, na msimamo wa mtume kwa mnasaba wa makafiri kwa kusimama imara juu ya wito wake kwao na kuwaambia, hakika mimi ni mtu kama nyinyi. Inafunuliwa kwangu ya kwamba Mungu wenu ni Mungu mmoja tu, basi tengeneeni kumwendea yeye na mumtake msamaha. Na sura inaingilia kuwakumbusha washirikina uweza wa Mwenyezi Mungu mtukufu katika kuziumba mbingu na ardhi, kisha inawahadharisha na yaliyowatokelea watu wa mataifa walio karibu mno na makwao, nao ni kina Adi na Thamud. Na inawakumbusha siku ya akhera, siku yatakapowashuhudia masikio yao na macho yao na ngozi zao kwa yaliyokuwa wakiyatenda, na mijadiliano itakayokuwa baina yao na viungo vyao siku hiyo, na watavyoyaomba wafuasi kwa Mola wao mlezi siku ya kiyama. Mola wetu mlezi, tuonyeshe wale waliotupoteza miongoni mwa majini na watu, ili tuwaweke chini ya miguu yetu, wapate kuwa miongoni mwa walio chini kabisa. Na kama ilivyokuwa mwendo wa Mwenyezi Mungu katika kitabu hichi, akisimulia habari ya makafiri, husimulia pia habari za waumini. Basi sura hii imesimulia habari za waliosema, Mola wetu mlezi ni Mwenyezi Mungu, kisha wakasimama sawasawa neema za daima alizowaneemesha, na akalinganisha baina ya kheri na shari, wema haulingani na uovu. Kisha sura inataka watu waangalie ishara za uwezo wa Mwenyezi Mungu mtukufu zinazoonyesha kumkinika kufufuliwa maiti. Kisha inarejea tena kuzidi kuwakemea wanaozigeuza aya za Mwenyezi Mungu, na kwamba hao hawamhofu Mwenyezi Mungu, na kwamba hakika kitabu hichi hakiingiliwi na upotovu kutoka mbele yake wala nyuma yake. Huu ni mteremsho uliotokana na mwenye hikma, msifika, na hakika ujumbe wa Muhammad si ujumbe uliozuliwa tu. Na sura inathibitisha hulka moja katika hulka za binadamu, nayo ni kuwa Mwenyezi Mungu akimneemesha mtu huipuza haki, na ikimgusa tu shari anakuwa na madua marefu marefu. Na sura imehitimisha kwa kuthibitisha mambo mawili muhimu kabisa, nayo ni la kwanza, kutaja kwa Qurani tukufu yenyewe haki iliyomo ndani yake isiyo na shaka yoyote. Tutawaonyesha aya zetu katika upeo wa macho na katika nafsi zao wenyewe mpaka iwabainikie kwamba haya ni kweli. Na la pili lake, kuwa hilo wanalolitegemea makafiri si lolote, ila ni shaka tu ya kufufuliwa iliyowapelekea kuwa nayo ukafiri na upotofu. Ama hakika wao bado wamo katika shaka ya kukutana na Mola wao mlezi, hakika yeye amekizunguka kila kitu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu.
حميم.
Hamim.
تنزيل من الرحمن الرحيم.
Uteremsho huu umetoka kwa mwingi wa rehma mwenye kurehemu.
كتاب فصلت آياته قرآنا عربيا لقوم يعلمون.
Hichi ni kitabu kilichopambanuliwa aya zake cha kusomwa kwa Kiarabu kwa watu wanaojua.
بشيرا ونذيرا فأعرض أكثرهم فهم لا يسمعون.
Kitoacho habari njema na chenye kuonya, lakini wengi katika wao wamepuuza, kwa hivyo hawasikii.
وقالوا قلوبنا في أكنة مما تدعونا إليه وفي آذاننا وقر وفي آذاننا وقر ومن بيننا وبينك حجاب فاعمل إننا عاملون.
Na wakasema, nyoyo zetu zimo katika vifuniko kwa hayo unayotuitia, na masikio yetu yana uziwi, na baina yetu na wewe lipo pazia. Basi wewe tenda nasi tunatenda.
قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فاستقيموا إليه واستغفروه وويل للمشركين.
Sema, hakika mimi ni mtu kama nyinyi. Inafunuliwa kwangu ya kwamba Mungu wenu ni Mungu mmoja tu. Basi nyookeni sawa kumwendea yeye na mumtake msamaha, na ole wao wanaomshirikisha,
الذين لا يؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم كافرون.
ambao hawatoi zaka na wanaikataa akhera.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون.
Hakika wanaoamini na wakatenda mema watakuwa na ujira usio na ukomo.
قل أئنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين وتجعلون له أندادا ذلك رب العالمين.
Sema, hivyo nyinyi mnamkataa aliyeumba ardhi katika siku mbili na mnamfanyia washirika? Huyo ndiye Mola mlezi wa walimwengu wote.
وجعل فيها رواسي من فوقها وبارك فيها وقدر فيها أقواتها في 4 أيام سواء للسائلين.
Na akaweka humo milima juu yake, na akabarikia humo na akakadiria humo chakula chake katika siku 4. Haya ni sawa kabisa kwa wanaouliza.
ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين.
Kisha akazielekea mbingu na zilikuwa moshi, akaziambia hizo na ardhi, njooni kwa khiari au kwa nguvu. Vyote viwili vikasema, tumekuja nasi ni watiifu.
فقضاهن 7 سماوات في يومين وأوحى في كل سماء أمرها وزينا السماء الدنيا بمصابيح وحفظا ذلك تقدير العزيز العليم.
Basi akazifanya mbingu 7 kwa siku 2, na akazipangia kila mbingu mambo yake. Na tukaipamba mbingu ya chini kwa mataa na kwa ulinzi. Hichi ndicho kipimo cha Mwenyezi Mungu mwenye kujua.
فإن أعرضوا فقل أنذرتكم صاعقة مثل صاعقة عاد وثمود.
Basi wakipuuza wewe sema, na kuhadharisheni adhabu mfano wa adhabu ya Adi na Thamudi.
إذ جاءتهم الرسل من بين أيديهم ومن خلفهم ألا تعبدوا إلا الله قالوا لو شاء ربنا لأنزل ملائكة فإنا بما أرسلتم به كافرون.
Walipowajia mitume mbele yao na nyuma yao wakawaambia, msimwabudu ila Mwenyezi Mungu. Wakasema, angelitaka Mola wetu mlezi, bila shaka angeliwateremsha malaika. Basi sisi hakika tunayakataa hayo mliotumwa.
فأما عاد فاستكبروا في الأرض بغير الحق وقالوا من أشد منا قوة أولم يروا أن الله الذي خلقهم هو أشد منهم قوة وكانوا بآياتنا يجحدون.
Ama kina Adi walijivuna katika nchi bila ya haki na wakasema, nani aliyekuwa na nguvu kushinda sisi? Kwani wao hawakuona kwamba Mwenyezi Mungu aliyewaumba ni mwenye nguvu kushinda wao, na wao wakawa wanazikataa ishara zetu.
فأرسلنا عليهم ريحا صرصرا في أيام نحسات لنذيقهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أخزى وهم لا ينصرون.
Basi tuliwapelekea upepo wa kimbunga katika siku za ukorofi, ili tuwaonjeshe adhabu ya kuwahizi katika uhai wa duniani, na bila shaka adhabu ya akhera ina hizaya zaidi, na wala wao hawatanusuriwa.
وأما ثمود فهديناهم فاستحبوا العمى على الهدى فأخذتهم صاعقة العذاب الهون بما كانوا يكسبون.
Na ama Thamudi tuliwaongoza, lakini walipenda upofu kuliko uongofu. Basi uliwachukua moto wa adhabu ya kuwafedhehi kwa sababu ya yale waliokuwa wakiachuma.
ونجينا الذين آمنوا وكانوا يتقون.
Na tukawaokoa walioamini na wakawa wanamcha Mungu.
ويوم يحشر أعداء الله إلى النار فهم يوزعون.
Na siku watakapokusanywa maadui wa Mwenyezi Mungu kwenye moto, nao wakigawanywa kwa makundi.
حتى إذا ما جاءوها شهد عليهم سمعهم وأبصارهم وجلودهم بما كانوا يعملون.
Hata watakapofikia moto yatawashuhudia masikio yao na macho yao na ngozi zao kwa waliokuwa wakiyatenda.
وقالوا لجلودهم لم شهدتم علينا؟ قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء وهو خلقكم أول مرة وإليه ترجعون.
Na wao wataziambia ngozi zao, kwa nini mmetushuhudilia? Nazo zitasema, ametutamkisha Mwenyezi Mungu ambaye ametamkisha kila kitu. Na yeye ndiye aliyekuumbeni mara ya kwanza, na kwake yeye tu mtarejeshwa.
وما كنتم تستترون أن يشهد عليكم سمعكم ولا أبصاركم ولا جلودكم ولكن ظننتم أن الله لا يعلم كثيرا مما تعملون.
Na hamkuwa wenye kujificha hata masikio yenu na macho yenu na ngozi zenu zikikushuhudilieni. Lakini mlidhani kwamba Mwenyezi Mungu hayajui mengi katika mliokuwa mkiyatenda.
وذلكم ظنكم الذي ظننتم بربكم أرداكم فأصبحتم من الخاسرين.
Basi hiyo dhana yenu mliokuwa mkimdhania Mola wenu mlezi imekuangamizeni na mmekuwa miongoni mwa waliohasiri.
فإن يصبروا فالنار مثوى لهم وإن يستعتبوا فما هم من المعتبين.
Basi wakisubiri moto ndio maskani yao, na wakiomba radhi hawakubaliwi.
وقيضنا لهم قرناء فزينوا لهم ما بين أيديهم وما خلفهم وحق عليهم القول في أمم قد خلت من قبلهم من الجن والإنس إنهم كانوا خاسرين.
Na tukawawekea marafiki na wakawapambia aliyo mbele yao na nyuma yao. Basi ikawathibitikia kauli wawe pamoja na mataifa yaliyopita kabla yao, miongoni mwa majini na watu. Hakika hao wamekuwa ni wenye kuhasirika.
وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون.
Na waliokufuru walisema, msisikilize Qur'ani hii na timueni zogo, huenda mkashinda.
فلنذيقن الذين كفروا عذابا شديدا ولنجزينهم أسوأ الذي كانوا يعملون.
Basi hapana shaka tutawaonjesha hao waliokufuru adhabu kali, na hapana shaka tutawalipa malipo mabaya ya yale waliokuwa wakiyafanya.
ذلك جزاء أعداء الله النار، لهم فيها دار الخلد جزاء بما كانوا بآياتنا يجحدون.
Hayo ndiyo malipo ya maadui wa Mwenyezi Mungu, moto. Humo watakuwa na maskani ya kudumu, ndiyo malipo yao kwa sababu walikuwa wakizikataa ishara zetu.
وقال الذين كفروا ربنا أرنا الذين أضلانا من الجن والإنس نجعلهما تحت أقدامنا ليكونا من الأسفلين.
Na waliokufuru watasema, Mola wetu mlezi, tuonyeshe waliotupoteza miongoni mwa majini na watu, ili tuwaweke chini ya miguu yetu, wapate kuwa miongoni mwa walio chini kabisa.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون.
Hakika waliosema, Mola wetu mlezi ni Mwenyezi Mungu, kisha wakanyooka sawa, hao huwateremkia malaika wakawaambia, msiogope wala msihuzunike, nanyi furahini kwa pepo mliokuwa mkiahidiwa.
نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون.
Sisi ni vipenzi vyenu katika maisha ya dunia na katika akhera, na humo mtapata kinachotamaniwa na nafsi zenu, na humo mtapata mtakavyovitaka.
نزلا من غفور رحيم.
Ni takrima itokayo kwa mwenye kusamehe, mwenye kurehemu.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Na ni nani mbora wa kusema kuliko aitaye kwa Mwenyezi Mungu na akatenda mema na akasema hakika mimi ni katika Waislamu?
ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Mema na maovu hayalingani. Pinga uovu kwa lililo jema zaidi. Hapo yule ambaye baina yako naye pana uadui atakuwa kama rafiki jamaa wa kukuonea uchungu.
وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم.
Lakini hawapewi wema huu ila wanaosubiri, wala hawapewi ila wenye bahati kubwa.
وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم.
Na shetani akikuchochea kwa uchochezi, wewe jikinge kwa Mwenyezi Mungu. Hakika yeye ni mwenye kusikia, mwenye kujua.
ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر، لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون.
Na katika ishara zake ni usiku na mchana, na jua na mwezi. Basi msilisujudie jua wala mwezi, bali msujudieni Mwenyezi Mungu aliyeviumba, ikiwa nyinyi mnamwabudu yeye tu.
فإن استكبروا فالذين عند ربك يسبحون له بالليل والنهار وهم لا يسأمون.
Na ikiwa watajivuna, basi hao walioko kwa Mola wako mlezi wanamtakasa yeye usiku na mchana, na wao hawachoki.
ومن آياته أنك ترى الأرض خاشعة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت، إن الذي أحياها لمحيي الموتى إنه على كل شيء قدير.
Na katika ishara zake ni kwamba unaiona ardhi nyonge, lakini tunapoiteremshia maji mara unaiona yataharaki na kuumuka. Bila shaka aliyehuisha ardhi ndiye atakayehuisha wafu. Hakika yeye ni muweza wa kila kitu.
إن الذين يلحدون في آياتنا لا يخفون علينا، أفمن يلقى في النار خير أم من يأتي آمنا يوم القيامة؟ اعملوا ما شئتم إنه بما تعملون بصير.
Hakika wale wanaoupotoa ukweli uliomo katika ishara zetu hawatufichikii sisi. Je, atakayetupwa motoni ni bora au atakayekuja kwa amani siku ya kiyama? Tendeni mpendavyo, kwa hakika yeye anayaona mnayoyatenda.
إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز.
Kwa hakika wanayoyakataa mawaidha haya yanapowajia, Na haya bila shaka ni kitabu chenye nguvu na utukufu.
لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد.
Hautakifikia upotovu mbele yake wala nyuma yake. Kimeteremshwa na mwenye hikma msifiwa.
ما يقال لك إلا ما قد قيل للرسل من قبلك إن ربك لذو مغفرة وذو عقاب أليم.
Huambiwi ila yale yale yaliyoambiwa mitume wa kabla yako. Hakika Mola wako mlezi bila ya shaka ni mwenye maghfira na ni mwenye adhabu chungu.
ولو جعلناه قرآنا أعجميا لقالوا لولا فصلت آياته أأعجمي وعربي قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء والذين لا يؤمنون في آذانهم وقر وهو عليهم عمى أولئك ينادون من مكان بعيد.
Na lao tungeliifanya Qur'ani kwa lugha ya kigeni wangelisema, kwa nini aya zake hazikupambanuliwa? Yawaje lugha ya kigeni na mtume Mwarabu? Sema, hii Qur'ani ni uongofu na poza kwa wenye kuamini. Na wasioamini umauziwi katika masikio yao, nayo kwao imezibwa hawaioni. Hao wanaitwa nao wako pahala mbali.
ولقد آتينا موسى الكتاب فاختلف فيه ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم وإنهم لفي شك منه مريب.
Na hakika tulimpa Musa kitabu, lakini pakatokea hitilafu kati yake. Na lau kuwa halikwisha tangulia neno la Mola wako mlezi, wangelihukumiwa. Na hakika wao wamo katika shaka yenye kuwatia wasiwasi.
من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد.
Anayetenda mema basi anajitendea mwenyewe nafsi yake, na mwenye kutenda uovu basi ni juu ya nafsi yake vile vile. Wala Mola wako mlezi si mwenye kuwadhulumu waja.
إليه يرد علم الساعة وما تخرج من ثمرات من أكمامها وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه ويوم يناديهم أين شركائي قالوا آذناك ما منا من شهيد.
Ujuzi wa kuijua saa ya kiyama unarudishwa kwake tu Mwenyezi Mungu. Na matunda hayatoki katika mafumba yake, wala mwanamke hachukui mimba, wala hazai ila kwa kujua kwake. Na siku atakayowaita akawaambia, wako wapi washirika wangu? Hapo watasema, tunakiri kwako ya kwamba hapana miongoni mwetu anayeshuhudia hayo.
وضل عنهم ما كانوا يدعون من قبل وظنوا ما لهم من محيص.
Na wakawapotea wale waliokuwa wakiwaomba hapo kwanza, na wakawa na yakini kuwa hawana pa kukimbilia.
لا يسأم الإنسان من دعاء الخير وإن مسه الشر فيئوس قنوط.
Mwanadamu hachoki kuomba dua za kheri, na inapompata shari mara huvunjika moyo akakata tamaa.
ولئن أذقناه رحمة منا من بَعْدِ ضَرَّاءَ مَسَّتْهُ لَيَقُولَنَّ هَٰذَا لِي وَمَا أَظُنُّ السَّاعَةَ قَائِمَةً وَلَئِن رُّجِعْتُ إِلَىٰ رَبِّي إِنَّ لِي عِندَهُ لَلْحُسْنَىٰ فَلَنُنَبِّئَنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا بِمَا عَمِلُوا وَلَنُذِيقَنَّهُم مِّنْ عَذَابٍ غَلِيظٍ.
Na pindi tukimuonjesha rehma itokayo kwetu baada ya kumgusa dhara, bila shaka husema, haya na yastahiki mimi, wala sidhani kuwa kiama kitakuja. Na hata nikirudishwa kwa Mola wangu mlezi, bila shaka nina mema yangu kwake. Basi kwa yakini tutawaelezea waliokufuru hayo walioyatenda, na kwa yakini tutawaonjesha adhabu ngumu.
وَإِذَا أَنْعَمْنَا عَلَى الْإِنسَانِ أَعْرَضَ وَنَأَىٰ بِجَانِبِهِ وَإِذَا مَسَّهُ الشَّرُّ فَذُو دُعَاءٍ عَرِيضٍ.
Na tukimneemesha mwanadamu hugeuka na kujitenga upande, na inapomgusa shari huwa na madua marefu marefu.
قُلْ أَرَأَيْتُمْ إِن كَانَ مِنْ عِندِ اللَّهِ ثُمَّ كَفَرْتُم بِهِ مَنْ أَضَلُّ مِمَّنْ هُوَ فِي شِقَاقٍ بَعِيدٍ.
Sema, mnaonaje ikiwa haya yanatoka kwa Mwenyezi Mungu nanyi ikawa ndiyo mmeyakataa, ni nani aliyepotea zaidi kuliko aliye katika upinzani wa mbali?
سَنُرِيهِمْ آيَاتِنَا فِي الْآفَاقِ وَفِي أَنفُسِهِمْ حَتَّىٰ يَتَبَيَّنَ لَهُمْ أَنَّهُ الْحَقُّ. أَوَلَمْ يَكْفِ بِرَبِّكَ أَنَّهُ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ شَهِيدٌ.
Tutawaonyesha ishara zetu katika upeo wa mbali na katika nafsi zao wenyewe mpaka iwabainikie kwamba haya ni kweli. Je, haikutoshi kwamba Mola wako mlezi kuwa yeye ni shahidi wa kila kitu?
أَلَا إِنَّهُمْ فِي مِرْيَةٍ مِّن لِّقَاءِ رَبِّهِمْ أَلَا إِنَّهُ بِكُلِّ شَيْءٍ مُّحِيطٌ.
Ama wao wamo katika shaka ya kukutana na Mola wao mlezi. Ama hakika yeye amekizunguka kila kitu.